Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Hali ya taharuki na sintofahamu imetanda kwenye kituo kikuu cha magari ya mikoani jijini Arusha baada ya abiria mmoja kudaiwa kuzuia basi kuendelea na safari kwa kutumia njia za kishirikina. Wakala wa kampuni ya DZD amesema bibi huyo alianza safari yake mjini Moshi na alikuwa akielekea mjini Nzega.
Alifika kama mida mapema mapema, alikuwa akiwa na mizigo yake, na alipofika akakatiwa tiketi ya kwenda hadi Nzega. Sasa ilipofika jioni, huwa kawaida gari yetu ikiingia mizigo yote ile abiria waliokatiwa tiketi inapakiwa kwenye gari. Kuna vijana wanaipakia mizigo pale. Baada ile jioni vijana kupakia ile mizigo yake, kumbe huyu mama hakutaka ile mizigo yake ipakiwe, alikuwa anataka akae nayo. Umeona, akawa ameambiwa hii mizigo mama hatuwezi kushusha, tumeshapakia mizigo mingi, wewe unasafiri, wewe kaa, asubuhi utaiona mizigo yako yote imepakiwa. Mama akasumbua sana, akasema hawezi kukaa mbali na mizigo yake, haiwezi kukaa kwenye gari ikalala mpaka akae nayo karibu. Ikawa tu watu wamempuuzia, wakaona labda
Okay, sawa, kilichotokea mpaka
alipokuwa anakuja akiwa njiani alikuwa anasumbua kuwa begi lake hilo haliwezi kukaa kwenye buti na wala haliwezi kuguswa na mtu yoyote, anachotaka akae na begi lake. Akaambiwa mama, begi haliwezi kukaa ndani ya gari. Akawa anasumbua anasema hili begi haliwezi kukaa kwenye buti, ina maana safari hii hatutaweza kufika. Baada ya kufika gari Philips, gari ilikuwa iko mbele. Kufika Philips gari ikazima ghafla. Kuangalia tatizo ikawa ilionesha. Angalia mafundi akasema hii gari tunatakiwa tufaulishe. Tukaita gari ya kampuni ya Capital. Sasa wakati kwa tunafaulisha, yule mama bado analalamika mizigo yake. Na baada ya yale maaskari kumuuliza mama, mizigo yako ni ipi na nini, hebu itoe. Akasema mtu asiguse ile begi, lina masharti, halitakiwi kuguswa na mtu yoyote zaidi yangu mimi.
Mmoja wa mashuhuda, Jumanne Kasim, ameeleza kuwa tukio hilo limewashtua kutokana na bibi kuwasiliana na viumbe visivyoonekana kwa macho.
Alipokuja akashua njiani pale kwa mrefu, akasemaje, mimi naelekea Tabora. Alipoelekea Tabora, akafikishwa Tabora, akaenda na pikipiki mbili. Pikipiki mbili zikamleta mpaka hapa hivi, zikamshusha. Pikipiki zikakataa kwenda. Hao watu wataka 8,000. Hao watu bodaboda wataka 8,000, akakataa kwenda. Alipokata kwenda, wakampigia magoti. Wakapa buku mbili, buku mbili, pikipiki ikaenda. Hao watu wa gari wakaambiwaje? Nyesi wajanja. Ngoja muone kama gari litatembea. Wakafanya gari ile pale, gari itembee.
Iko wapi?
Ikakataa gari haijatembea. Mkoba kwenye gari, akasema mkoba wangu njoo. Ukaja wenyewe. Wow. Sasa ndo akaletwa hapa aomba msamaha, akawekewa hela kichwani 40 ikapotea hapo.
Hela kapotea? Hapo hapo kichwani.
Katika kituo kikuu cha magari ya mikoani jijini Arusha, wananchi walikusanyika kumuona bibi huyo ambaye alikuwa kwenye kibanda cha askari wa usalama barabarani.